Karibuni sana mtazamaji wa Kipepeo Digital. Mimi naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Leo kwa mara nyingine tena tuko hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem, wilaya Temeke, jiji la Dar es Salaam, ambako leo taasisi kutoka nchini Japani inayofanya kazi na serikali ya Tanzania JICA leo walikuwa hapa kwa ajili ya kutoa semina kwa vijana wenzetu bodaboda kwa ajili ya kuweza kujikinga na usalama barabarani. Ameweza kuwatahadharisha bodaboda kuchukua tahadhari pindi wanapokuwa barabarani.
Inaitwa RAMIS. Eneo la pili, tunaboresha kitu kinaitwa namna gani ya kuokoa majeruhi wa ajali kwenye tukio la ajali, inaitwa emergency and rescue response au pre-hospital care. Kabla mtu hajafikishwa hospitali, yuko kwenye eneo la ajali, unafanyaje fanyeje ili kumsaidia. Sasa kwenye ile eneo sasa ndio tumeomba wenzetu wa fire ambao wamepata mafunzo kwenye huo mradi wetu waje wawafundishe nyie angalau kwa ufupi, maana kwenye ajali nyingi bodaboda pia huwa ni watu wa kwanza kufika, sio kama tunaelewa. Iwe ni ajali ya gari, iwe ni ajali ya nini, bodaboda mara nyingi ndio wanakuwa wa kwanza kufika. Sasa wewe kama bodaboda, namna unavyowashughulikia majeruhi ni muhimu sana. Unaweza ukaharibu kabisa, ukamsababishia mtu ulemavu wa kudumu, au ukamsogeza kabisa karibu na kifo, au namna utakavyomshughulikia ukamsaidia zaidi kabla hajafika hospitali. Si kama tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunahitaji kupata hayo mafunzo kwamba mtu akiwa ameanguka kwa mfano, unamnyanyuaje? Mtu amenasa kwenye gari sehemu fulani, unamtoaje? Kwa hiyo watatupa hizo ABC za mwanzo ili mjue mnafanyaje unapokutana na ajali.
Safi kabisa. Lakini vile vile kutoka jeshi la polisi nao waliweza kuzungumza.
Kichwa chako kitakuwa shida. Lakini ukivaa helmet, wengi wametoa ushuhuda, waliovaa helmet walipata ajali, wamepona vizuri tu, japo walipata michubuko kidogo. Kwa hiyo helmet ni mkombozi, tukubaliane. Ukimwona mwenzio hataki kuvaa helmet, mwambie bwana, itakusaidia. Sawa? Usivae wewe tu helmet, mwenzio unamuona havae helmet, usikubali. Sawa? Lakini pia kwenye mataa sasa hivi bodaboda kwenye taa nyekundu mnasimama na mnatii zile amri za askari. Mimi naona mnakuta saa nyingine askari akisimamisha hivi mmesimama. Tofauti na zamani. Yaani hata askari akikupiga mkono kwenye taa pale, wewe umekimbia tu. Tusimame, tutii zile alama za barabarani, hususan kwenye taa nyekundu tusipite. Tusimame kwenye taa nyekundu. Kwa nini ukipita kwenye taa nyekundu ni shida? Wewe hauna haki wakati huo taa nyekundu ikiwa. Sasa unapopita kuna mwenzio ana haki, anakuja wangu wangu, si mtavaana, mtagongana. Kwa hiyo unapoona taa nyekundu fanya subira. Taa ya njano subiri. Inayekuruhusu wewe ni taa ya kijani, lakini utapita tu kama ni salama. Kama sio salama, hata hiyo taa ya kijani yenyewe usiende, tulia. Tunaelewana?
Asante sana mtazamaji, bila shaka mweza kumsikiliza. Lakini vile vile walikuwepo Wauba ambao ni waelimishaji wa usalama barabarani, nao waliweza kuzungumza.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Simon Milanzi. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wauba Foundation. Hawa ni watoaji elimu ya masuala maadili ya usalama barabarani. Tunadili na kufundisha bodaboda ili waendeshe shughuli zao salama. Lakini kubwa ambalo leo nimesema kwamba niwashukuru wenzetu ambao waandaaji wa semina hii ambao ni JICA wakishirikiana na taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa na sisi Wauba Foundation tukiwemo. Kubwa ambalo tunazungumzia ni kwamba watu wachukue tahadhari, watu waheshimu haya ambayo yanafundishwa. Hosea 4 mstari wa 6 unasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na anaenda mbele zaidi mwandishi akisema kwamba kwa sababu umekataa maarifa nami nitakukataa. Huyu anasema Mungu. Sasa maana yake nini? Haiwezekani wewe unavunja sheria za usalama barabarani. Kwa mfano leo unapanda bodaboda ambayo ni rahisi, ambayo inatumia sio ni rahisi kwenda mjini, kwenda shughuli zako, uvai helmet. Unategemea nini? Ni kwamba wewe unajitafutia ajali kwa sababu ukianguka, hiki ni chombo cha tairi ya gurudumu mawili. Sasa likitokea lolote, maana kwamba kichwa ndio kinatangulia. Mimi niseme tu kwamba tusingependa kuona Watanzania hasa watu wa Mbagala ambao leo tumepata semina nzuri.
Wakifa kutokana na ajali za barabarani. Hebu tutumie hii fursa ambayo leo tumeipata kutoka katika taasisi hizi mbili, Wauba Foundation ambayo ni wageni waalikwa pamoja na JICA, wakitoa semina zao nzuri kabisa. Tujifunze basi, tuwe mfano hasa kwa watu wa Dar es Salaam. Tuwe mfano wa Dar es Salaam, hali kadhalika Tanzania nzima, kwa kuheshimu sheria za usalama barabarani, kwa sababu tusipowajali haya, mwisho wa siku ni kwamba tutaacha familia zetu, tutaacha ndugu zetu, ndoto zetu zinavunjika. Kwa hiyo nishukuru sana taasisi ya Wauba ambayo ndio imefanya pamoja na watu wa JICA kufanya hii semina hapa. Ni nzuri, ambapo inatakiwa watu waige mifano, isiishie hapo tu, kwa sababu mwalimu anapofundisha ubaoni anategemea wanafunzi wabadilike. Mimi niombe wana Dar es Salaam, hasa watu wa Mbagala, tubadilike, tuvae helmet, tupande bodaboda, kitu tuvae helmet ni kitu muhimu sana sana.
Kwa upande wao bodaboda ambao ndo walikuwa walengwa wa hii semina nao waliweza kuzungumza, lakini yote machache kati ya mengi waliweza kuwatahadharisha wenzao kuwa wasafi, kuchukua tahadhari pindi wawapo barabarani.
Hapa naitwa Goodluck Lasmai Kishwala. Semina leo naona imeenda vizuri na imetusaidia si bodaboda, maana kuna vitu vingi sana bodaboda kwa hatuvijui. Kama hii 114 ilikuwa hatujui maana yake. Leo tunaiona tu, ila sasa hivi tumeshaigundua, tushajua kama hii ni kwa ajili ya usalama wetu sisi bodaboda. Mtu akipata ajali unaweza unapiga simu 114, wanakuja, unaelekeza sehemu ulipo, wanafika, wanamsaidia bodaboda aliyopata ajali. Mimi nawaambia wafanyakazi wenzangu bwana, wajitahidi kuvaa vizuri, sababu si bodaboda wengi sana hatupendi kuvaa vizuri.
Jina naitwa Omari Ali, napaki hapa Dar Live namba 2. Mimi kwa kuja tamasha kama hili katika eneo letu la Mbagala, naona ni vizuri zaidi, na tunaendelea kama Mwenyezi Mungu anajalia wapatikane zaidi hawa, ili kupatikana tuje bodaboda tunahojiwa kama hivi, kama tuna kero zetu za bodaboda basi tuziongee, ili mradi vifike kwenye taifa za mbali mbali. Na hamna kero lolote, mimi naona tu ni vizuri zaidi, sina changamoto yote, ni vizuri zaidi. Bodaboda zangu kama hivyo nimeongea, kama hivyo tumeelekezwa sehemu ya vivuko vya barabara mule vya watembeaji kwa miguu, basi tuwe na usalama zaidi, pikipiki zetu tukokote ili tusiendeshe. Na alafu vile vile jambo lolote linatokea swala la bodaboda, tunaambiwa tunaitwa kwenye vikao, basi ili tuhudhurie, ili tujue tupate changamoto kama haya maswali hivyo tunaulizwa, ili tupate uhakika zaidi hata kwenye kuendesha vyombo vyetu vya usalama barabarani. Pongeza iendelee zaidi hapa, iendelee zaidi hapa.
Kwa jina naitwa Bwana Sultani, napaki bodaboda namba 3 Zakhem, lakini sio Dar Live, nje ya Dar Live kidogo. Mimi kwa semina ya leo nimeiona kwanza semina ni mzuri na natamani iwe kila siku kama hivi. Isipokuwa katika ya leo tuliyopewa taarifa kwamba ya usalama zaidi barabarani. Kweli wapo mabodaboda wengine wanaendesha vizuri na wengine wanaendesha vibaya. Kwa hiyo kwa semina ya leo nadhani imetupa changamoto ni mzuri, imetupa mfumo mzuri, asiyoelewa manake ameelewa na aliyoelewa amezidi sana kuelewa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ujio wa viongozi hawa na jeshi la polisi kwamba wamekuja vizuri katika bodaboda kutusaidia hili na lingine. Na mimi natamani waje kila siku, sio leo tu. Kwa hiyo wako vizuri na sisi tutafata mahudhurio yao. Changamoto zetu kama tulivyoulizwa maswali pale tukajibu kwamba la kwanza ni hawa vijana wetu ambao wasiojulikana. Maana mimi nawaita wale wasiojulikana wanaitwa nani? Hawa nani wanaitwa, hebu nisaidie. Shirikishi. Hawa ndo changamoto yetu la kwanza. Pili, wapo viongozi au maaskari ambao wanakukamata kama tulivyosema pale. Wanakukamata kabla haja kuoji, kwanza anaanza kukutukana. Hiyo hata mimi yule kijana lile jibu aliyotoa pale niliona, nilishuhudia askari pale anamkamata. Lakini la pili kwamba huyu shirikishi anasema hajulikani, ili kusema ukweli bwana mwandishi wa habari, mimi naona si kweli. Kwa sababu gani? Nilishuhudia pale rangi tatu shirikishi anatoa funguo wakati askari yuko hapa, anatoka pale shirikishi anakuja kumpa askari yule yule, alafu leo anasema kwamba yule shirikishi hajulikani. Hili jambo ni si kweli. Kwa hiyo changamoto yetu madereva bodaboda, yani ni maana yake kwamba serikali Wakati mwingine haipo pamoja na sisi. Na mfano umeona, si umemwona yule afande wa Charambe alipokuja pale, vijana wote walimfurahia. Huyu bwana yuko vizuri, ukifika pale anakuhoji kabla haja kufanya hivi, akikuona una makosa na hivi. Kwa hiyo changamoto ya barabarani inatokana na kwamba hata maaskari wenyewe wanatuvunja nguvu sisi madereva bodaboda.
Kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi, na hii ni Kipepeo Digital. Hadi siku nyingine, kwa heri.